Shughuli za kibinadamu zimesimama kutokana na mrundiko ama mafuriko ya maji hapa maeneo ya Jangwani, karibu kabisa na makao makuu ya Young Africans. Tunaona watu wanavuka kwa namna yao, watu wanavuka mpaka maji ya kufikie kiunoni, lakini pia tunaona kule, mutuzumie vizuri tuone kule watu wanavuka na kimtumbwi, ki lifeboat cha mchongo. Imekuwa shida watu kuvuka, lakini upande wa kushoto ambapo ni upande wa makao makuu ya Young Africans tunaona watu, magari, bajaji, pikipiki zimesimama, zimeshindwa kuvuka. Hii ni mvua iliyonyesha usiku wa Ijumaa kuamkia leo Jumamosi, mvua ambayo imekwamisha shughuli za kibinadamu kwa kiasi kikubwa. Watu wanashindwa kwenda upande wa pili kutafuta riziki, wanasimama. Tunaona watu wanavuka kwa ugumu kweli kweli, watu wanavuka wakiwa nusu tupu, kwa maana lazima uvue shati, suruali, ubaki na nguo ya ndani ili uweze kuvuka hapa Jangwani. Jangwani imejaa maji, Jangwani imekuwa kero kwa watu. Mara kadhaa tumeona hapa maji yakiwa yamejaa, lakini sasa hivi kuna mlipuko wa kipindupindu. Pia tunaona hapa kuna matakataka ya kutosha, watu wanapita licha ya kuwa matakataka. Hatari inayowajia, hatari ni kubwa kutokana na namna ambavyo Jangwani hipo na madhara ya kipindupindu yapo. Watu wako wengi, watu wako wa kutosha. Ukitazamia watu wanashindwa kuvuka, gari zinakuja zinaishia hapa, zinashindwa kwenda kuvuka. Watu wanafanya kama kuogelea ili kuvuka upande wa pili kupata usalama ama kwenda kuangazia shughuli zote za kibinadamu ambazo zinaendelea huko. Nimesikia wanasema ukitaka kuvushiwa mzigo wako ni maokoto tu. Watu hawajali afya, hawajali hatari iliyopo hapa, wanajali maokoto tu, kama ambavyo wanasema watoto wa mjini, zingatia maokoto. Ndo watu wa hapa wanazingatia maokoto kuelekea kuvuka hapa. Watu wanavuka ingawa ni kwa shida, ingawa ni kwa uchungu, jasho na damu, lakini watu wanavuka, wengine wakivuka na kama lifeboat ama boti fulani za mchongo hivi wanavuka nazo kwenda upande wa pili, kwa sababu maji hayawezi kuzuia shughuli za watu za kibinadamu. Lakini kwa mbali tunamuona mtu ana mzigo kaubeba kichwani, mgongoni. Mzigo unatoka upande wa pili, mzigo unakuja huku. Mzigo unatoka upande wa kulia unakuja upande wa kushoto, kwa maana makao makuu ya Young Africans. Mzigo ule watu, lakini kama unavyoona makazi ya watu, duka lile, library, parking za magari, gereji, magenge. Kiufupi shughuli za kibinadamu upande huu ambapo maji yapo yamejaa. Na huu ujaaji wa maji ama mafuriko haya yanachagizwa na kujaa kwa mto Msimbazi. Ukiangalia kuanzia kule Vingunguti mpaka Tabata, Msimbazi imejaa kweli kweli, Msimbazi imefurika. Na kama inavyojulikana, maji ya mto Msimbazi ndo yanajaza hapa Jangwani. Hii ni Tupo Media, tuna la ziada, tutaendelea kukuletea yale yote yanayojiri hapa katika viwanja ya Jangwani, sehemu ambapo maji yamekwamisha shughuli za watu. Mimi ni Ismail Mshana, hii ni Tupo Media. Shukrani mpaka wasaa mwingine.
Kujielezea kazi mjomba. Kujielezea kazi. Wengine kujielezea kazi, mtu ukimwambia ajielezee juu.
Shwari.
Shwari.
Haza hii ya maji kujaa hapa Jangwani mara kwa mara inakwamisha shughuli za maendeleo, na kama maji yakitokea kama hivi, kipi ambacho mnafanya nyinyi kama nyinyi?
Tunasubiri aondoke na watu wanarudi majumbani kama kawaida.
Hii ya kusema kwamba ameni mabondeni, nyinyi mnalichukuliaje?
Kuhama tunahama kwa nguvu ya serikali, wenye majumba, wenye nyumba zao wamepewa hela, hapo wamebaki wapangaji.
Kwa hiyo wapangaji nao wanatakiwa hela, kumbe washapata.
Bado sio wote ambao walipwa. Kuna wengine walikataa kuchukua hela kwa sababu wanataka mali kwa mali. Kama unavyoona Magomeni Kota, mali kwa mali. Sio wote walikuwa, sio wote wamekubali kuchukua hela.
Kwa hiyo haza hii ya maji ni kama kujitakia, kwa sababu watu washakula hela.
Sio kama kujitakia. Kusema kama kujitakia, yani inamaanisha makazi haya ambayo unaona wewe eti sio kama wamejitakia, hamna mtu alojitakia. Sema ni hali tu ambayo inatokea.
Hali hii inakwamisha kiuchumi kiasi gani? Riziki zinakuwa vile vile kipindi panakuwa pakavu ama inakuwa vipi?
Na hali hii sio Jangwani tu peke yake, kwa sababu hii mvua imepiga sana jana, ni sehemu nyingi tofauti tofauti, kama Magomeni kwenye daraja la Kajima, kama huko mabondeni huko, yani sehemu zote za mabonde maji yote yamefika.
Shukrani.
Haina shida. Napenda kutoa salamu kwa wakazi wa Jangwani ambao walopata hela na ambao wasiokosa, alokosa kabisa basi ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ajalie na sisi basi wapangaji tupate chochote kitu tuondoke kama walivyoondoka wao.